Nipongeze Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia kitengo cha elimu maalum kwa kuratibu mafunzo haya. Asanteni sana. Aidha, nimefahamishwa kwamba mafunzo haya ya aina hii leo ni mara ya kwanza tunaanza kuyatoa. Tunaomba tuwapongeze sana. Lakini kipekee nimpongeze sana Dr. Margaret. Tunakushukuru sana kwa moyo wako Dr. Margaret Matonya, upendo, kujituma, lakini kuhakikisha kwamba elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu kuanzia ngazi ya pre-primary mpaka vyuo vikuu kwa wanafunzi wenye ulemavu inazingatiwa, inapewa kipaumbele, unabainisha mahitaji na unayafanyia kazi. Hongera sana Dokta. Lakini mniruhusu nilete salamu za serikali. Moja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anafahamu kwamba leo mawadeni wa vyuo hivi vyote tunakutana hapa. Amenituma niwasalimie sana. Mheshimiwa Rais anawapongezeni kwa kazi, amenituma niwaambie anawapendeni sana mawadeni. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais naye anaungana na Mheshimiwa Rais kuwatakia kila laheri kwenye mafunzo haya, naye anatambua mchango wenu. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndiye natoka ofisini kwake, naye amenituma niwasalimu sana. Lakini tunaye Naibu Waziri Mkuu naye anawasalimu sana. Waziri wangu wa nchi Mheshimiwa Lukuvi amenituma niwasalimie sana. Na mimi mwenyewe nimekuja, niko live Mawadeni, shikamooni. Si mmefurahi? Mimi nimekuja kuleta salamu zangu live, niko pamoja na nyie Wizara ya Elimu. Nawashukuruni sana kwa imani. Lakini nitumie fursa hii kuendelea kuwapongeza sana washiriki wa mafunzo haya kwa mwitiko mkubwa katika kushiriki mafunzo haya. Hongereni sana. Lakini naendelea kutanguliza asante na shukrani zangu kwenu kwa niaba ya wenzangu wenye ulemavu wengi waliopita mikononi mwenu. Asanteni sana. Tunaendelea kuwapongeza kwa kazi nzuri na kubwa mnayofanya huko vioni. Lakini sasa mimi nimeona mawadeni wa chuo changu nilipotoka. Wananikumbuka kweli? Wako wapi niwaone? Mawadeni nilikotoka wasimame. UDSM oye! Asanteni sana. Nimependa niwatambue mawadeni wa UD, sio kwa maana kwamba wako special sana, lakini kwa maana ya kupeleka message kwamba mawadeni mna mchango mkubwa. Leo nasimama kama mtoto yule mliyemlea kule UD nikiwa hall 7, namuona dada Zabibu ananifurahia. Lakini leo sasa nasimama hapa kama naibu waziri. Si lazima msikie raha, eh? Kwa hiyo mawadeni wengine wa vyuo vingine na nyie tunatambua kazi yenu. Asanteni kwa moyo wenu, asanteni kwa mchango, asanteni kwa sapoti. Lakini nataka mtambue kwamba kazi yenu ina mchango mkubwa katika ujifunzaji wa wanafunzi katika taasisi ya elimu ya juu. Aidha, serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kwamba mnalo jukumu la kutoa huduma stahiki kwa wanafunzi wenye ulemavu kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata fursa sawa za kujifunza na ustawi wao kwa ujumla wanapokuwa wako huko vyuoni. Aidha, mafunzo ya leo ni kati ya eneo la utekelezaji wa mikataba na matamko ya kitaifa na kimataifa yanayosisitiza umuhimu wa kuwahamasisha na kuwajengea uelewa wadau mbalimbali wanaotoa huduma kwa wanafunzi wenye ulemavu. Pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ya 3 kifungu G. Lakini zipo ibara za ilani, ibara ya 94, 95 ambazo zinataka tuweke nguvu ya pamoja kwenye kuwasaidia wanafunzi wenye ulemavu. Lakini tunahimizwa pia kwenye ilani hiyo ya CCM kuimarisha mfumo wa malezi kwa wanafunzi vyuoni kwa kuwapa stadi za maisha na huduma za ushauri na unasihi ili kupata wahitimu wenye maadili mema. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, walimu wangu wapendwa, nawatakia kila laheri kwenye mafunzo haya. Muendelee kujinoa vizuri kwa sababu tuna imani mna uwezo wa kuendelea kutuvusha kufika hatua nzuri.
Tujipongeza, tupige makofi.
Ndugu washiriki, pamoja na mafunzo haya, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wenye ulemavu wanapata haki ya kujifunza katika mazingira wezeshi. Naomba nitaje kwa uchache hatua ambazo serikali imefanya. Moja, kujenga na kukarabati miundombinu inayozingatia mahitaji maalum ya wanafunzi wenye ulemavu kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu, ujenzi wa shule jumuishi za mfano zikiwemo shule ya msingi Lukuledi iliyoko Masasi, shule ya sekondari Patandi Arusha na shule ya awali msingi na sekondari Buye katika halmashauri ya Chato. Aidha, serikali imefanya ununuzi na usambazaji wa vifaa vya kielimu na kiteknolojia saidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya juu ikiwemo laptops, tablets, digital voice recorder, shime sikio, viti mwendo, emboza machine, fimbo nyeupe, orbit reader na zinginezo ambazo zinagawiwa kwenda kwenye vyuo hivi. Naomba nitumie fursa hii kipekee kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali, kuthamini na kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu kwa kununua vifaa hivi vingi vya kisasa ambavyo kila mwanafunzi ametaja tu mwenyewe kwamba mimi napenda nipate kifaa hiki kutokana na aina yangu ya ulemavu. Pengine nitapenda nipate laptop, pengine nitapenda nipate labda na voice recorder na kingine. Kwa hiyo natumia fursa hii kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia, tumpigie makofi mengi kwa kujali kundi letu. Lakini serikali imeendelea kutoa mafunzo kazini na ya utaalamu kwa walimu, wahadhiri pamoja na walezi wa wanafunzi wenye ulemavu kama hivi leo mnavyojiona hapa. Ni mojawapo ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa mafunzo. Lakini tumeendelea kuongeza vyuo vinavyotoa mafunzo ya elimu maalum kwa walimu tarajali kutoka chuo pekee cha Patandi na kufikia vyuo vitatu ikiwemo Mpwapwa na Kabanga. Tumeendelea kufanya uchapaji na usambazaji wa vitabu vya kiada katika maandishi ya Braille na yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wa shule za awali, msingi na sekondari. Tumeendelea kuandaa na kusambaza miongozo ya kitaifa ya utoaji wa elimu maalum na elimu jumuishi katika ngazi zote za elimu ikiwemo mwongozo wa shule ya nyumbani na mwongozo wa ubainishaji wa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Naomba niseme kidogo hapa. Huu mwongozo wa shule ya nyumbani, Dr. Margaret Matonya amefanya kazi kubwa sana. Tunakushukuru sana. Haya mambo tulikuwa tunayaona kwa nchi za wenzetu, mathalan nchi zilizopiga hatua ya maendeleo, kwamba ukiwa na mtoto mwenye ulemavu mchanganyiko au kule kwa Kiingereza wanaita ukiwa na mtoto mwenye severe disability, alikuwa anapata homeschooling, tunaona huko. Lakini sasa na sisi upande wa Tanzania tumeanzisha, na ni dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuona kwamba watoto wote wenye ulemavu, haijalishi aina ya ulemavu, lakini anapata fursa sawa na watoto wengine. Kwa hiyo tunaishukuru Wizara ya Elimu. Dokta, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Profesa Mkenda, lakini Katibu Mkuu Dada Caroline Nombo na manaibu katibu wakuu kwa kuona jambo hili na ukubwa wake. Wakati fulani nilipata fursa ya kwenda nchi ya Japan. Nilimkuta mwalimu, ni lecturer, lakini ana ulemavu ambao ni severe disability. Yeye amepooza mwili mzima, lakini brain yake iko vizuri na anaweza kufundisha, lakini ana wasaidizi. Huyu amefundishiwa nyumbani, lakini anafundisha vyuo vikuu, ni dokta anafundisha. Kwa hiyo tunaona kwa sisi Tanzania hatua hizi na juhudi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia anaweka, na sisi watu watakuja kujifunza hapa Tanzania siku moja. Lakini ipo programu ya kutoa ufadhili inayoitwa Samia Scholarship, na wanafunzi wenye ulemavu nao wamepata takriban wanafunzi 32 waliofaulu kiwango cha juu katika masomo ya sayansi, teknolojia na hisabati wameweza kuingia kwenye programu hii na wamelipiwa kila kitu bure na serikali. Na hiyo ni kwa kuanzia tu. Kadri watakavyoendelea kufanya vizuri wanafunzi wenye ulemavu kwenye masomo ya sayansi, tutaendelea kuwapa kipaumbele. Lakini tumetoa ufadhili kwa walimu tarajali 200 na walimu 1800 waliopo kazini wanaosoma stashahada ya ualimu elimu maalum kwa lengo la kupunguza upungufu wa walimu wa elimu maalum, lakini pia na elimu jumuishi. Tunaendelea kutoa mikopo ya 100% kwa wanafunzi wenye ulemavu wanaojiunga katika vyuo vikuu. Lakini hapa pia tunaangalia sio tu mwanafunzi kwamba ana ulemavu, kama mwanafunzi ana wazazi wenye ulemavu au mzazi wake mmoja ana ulemavu, anaambatisha dokumenti zile na serikali inampa mkopo ili kuleta unafuu. Ninaendelea kuwahamasisha wanafunzi wenye ulemavu walioko vyuoni kuendelea kusoma kwa bidii, kwa sababu mazingira ni mazuri sana. Mazingira ni wezeshi ambayo tumewawekea. Lakini nataka nitoe rai kwa mawadeni wote mlioko hapa na wale ambao hawajapata fursa ya kufika hapa, waendelee kubainisha mahitaji ya wanafunzi. Wakishayabainisha, yakisogezwa Wizara ya Elimu, kitengo cha elimu maalum, basi yanafanyiwa kazi kwa uharaka na tunapata unafuu wa changamoto ambazo wanafunzi kwenye maeneo yetu zinawakabili. Lakini ninapokaribia kumaliza hotuba yangu, naomba kusisitiza swala la kuwajali wanafunzi wenye ulemavu ambao mnawahudumia, wanaosoma katika vyuo vyenu. Asiwepo mwanafunzi anayeacha chuo kwa sababu yoyote ile, kwani serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia tumeweka rasilimali fedha za kutosha ili kuwawezesha wanafunzi wenye ulemavu waweze kuishi mazingira salama na kusoma katika mazingira rafiki. Lakini nataka niendelee kuhimiza swala la upendo. Upendo ndio kila kitu. Tukiwapenda na kuwathamini watu wenye ulemavu na tukawahamasisha, siku moja watafika mahali alafu tutajivunia. Simeona UDSM walivyofurahi, si ndio eh? Kwa hiyo tuendelee kuwajali, kuwathamini, kuwaonesha upendo. Tukifanya hivyo, basi tutawafanya watoto hao waishi kwa furaha. Mimi nakumbuka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipindi kile tukiwa tunasoma, na bahati nzuri niliwahi kuwa mbunge pale wa Daruso wa Special Seat. Mawadeni hawa tulikuwa tunashirikiana nao kwa ukaribu. Hata ukiwa na shida inayomhusu mwanafunzi mwenzako mwingine mwenye ulemavu, ukiwapelekea, hawa walikuwa wanafanyia kazi. Lakini hata sisi wenyewe tukiwa na changamoto tukiwaambia, walikuwa wanaichukua kwa uzito sana, kutujali, kututhamini na hata kututafuta saa nyingine tu. Hivi Umi uko wapi? Mbona sijakuona siku nyingi? Unaendeleaje? Unajua, ukiwa kama mtu mwenye ulemavu unajisikia amani kwamba mwalimu yupo, kumbe ananifuatilia, kumbe ananipenda, kumbe anajua mambo yangu. Lakini pale UDSM kupitia Daruso, kwa sababu kuna umbali wa madarasa, kutoka Yombo 4 uende theater, utoke pale uende library, palikuwa gani mbali. Kwa hiyo hawa mawadeni kwa kushirikiana tulijenga hoja kwamba tunaomba wanafunzi wenye ulemavu wa hapa chuoni tupatiwe usafiri wa bajaji. Mawadeni hawa na wenzao walishauriana na kweli wakatusaidia tukanunuliwa bajaji. Miaka hiyo ninayoongea sio zamani, yani kusema kwamba ni jambo limekufa, bado bajaji zipo, wanaendelea na wanafunzi wenye ulemavu.
Mimi nimesoma UDSM mwaka 2013 hadi 16. Ndio nimemaliza. Si juzi tu. Sio zamani. Juzi tu 2016. Mawadeni oye! Msihesabu miaka sasa. Kwa hiyo nataka niwaambie kama kuna hitaji wanafunzi wenye ulemavu watakaolilete, tafuteni namna kama linawezekana ndani ya setup ya chuo au kama linashindikana kupitia wizara zetu za kisekta, tulifanyie kazi ili tuweke mazingira wezeshi kwa wanafunzi wenye ulemavu waweze kusoma vizuri. Wanafunzi wenye ulemavu vyuoni wanaotamani kugombea nafasi mbalimbali, wakati unapofika zile serikali za wanafunzi, wahamasisheni wagombee, lakini mweke mazingira wezeshi, kwa sababu vyuoni pia ni sehemu ya kujifunza leadership. Wakipata fursa na wao wakawemo, basi wanajisikia vizuri. Mimi nakishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuona potential yangu miaka hiyo, wakaniamini na mimi nikawa mbunge wa viti maalum wa Daruso, leo ni mbunge wa viti maalum wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini walinipa pia fursa, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya jinsia na makundi maalum pale UDSM, ambao ilinipa pia nafasi ya kujifunza mambo ya uongozi. Kwa hiyo mkiona wanafunzi wenye ulemavu ana nia fulani hivi, usimvunje moyo ukamwambia ili uweze, utaweza na hali yako. Sasa we hali yako shule na uongozi ukishika vyote utafeli. Watieni moyo, wana uwezo wa kufika mbali na nyie mkajivunia, na wana uwezo wa kuonesha mchango wao kwenye taifa letu. Lakini mimi niendelee kuwashukuruni mawadeni na niwaombee Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo, kwa kujitolea, kwa kuwa na sisi. Hata majuzi dokta alikuwa anasema tulikuwa tuna jambo la watu wenye ulemavu. Mawadeni wa UDOM wote walikuja, tulikuwa pamoja, wamewaleta wanafunzi, tumekaa mpaka jioni, tumefurahi. Kwa hiyo na appreciate sana kazi mnayofanya mawadeni kwa wanafunzi wetu. Aidha, kama kuna wadeni bado alikuwa na mashaka mashaka hivi, nadhani kwa jinsi alivyoniona amehamasika. Hata kama kuna mtu alikuwa anamfanyia fanyia karoho fulani hivi, akirudi atakunjua nafsi, si ndio? Si ndio? Lakini nisaidieni kuwapelekea ujumbe wenzangu wenye ulemavu kwamba wajiamini. Wakijiamini kila jambo linakuwa rahisi, kwa sababu nyie mawadeni mpo, walimu wapo wanafundisha vizuri, vifaa saidizi Mheshimiwa Rais amewanunulia, vifaa vya kujifunzia wamenunuliwa, kila kitu kiko vizuri. Wao wakijiamini, wakasoma kwa bidii, kesho tutakuwa na akina Umi wengi zaidi. Lakini wakijivunja moyo, maanake wanawavunja moyo hata nyinyi ambao mnawasaidia. Lakini wakijipa moyo mkaona wanajiamini, na nyinyi si mtakuwa mnafurahi? Mnafurahi sana. Wakati ule mimi nakumbuka nikiwa UDSM, wakati nagombea, bango langu mimi niliandika disability is not inability. Give me the chance, I will show you my ability. Na kila mtu alikuwa akiliona, na hiyo ndio kampeni yangu. Nikifika tu napoomba kura nasema hiyo tu ya kwanza. Alafu nawaambia mkinipa mtaona kazi, hamtaona disability tena, si ndio? Na waliona, na tulifanya kazi, na wengi ni marafiki zangu mpaka leo bado tunaendelea na mahusiano nje ya chuo. Lakini na walimu wangu mawadeni mlioko hapa na walimu wengine, si wameona wamefurahi. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia pia naye kwa kuona uwezo wangu na kuendelea kuniamini kuwa naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Kwa hiyo hapa swala sio ulemavu, swala ni uwezo. Na mimi nina imani na ninaamini hivyo, na nimekuwa nikiamini hivyo siku zote kwamba watu wote wenye ulemavu wanao uwezo.
Ambao Mwenyezi Mungu amewapa. Tena kwa mimi huwa naamini kwamba watu wenye ulemavu wamepewa uwezo wa tofauti, very unique ability. Wana uwezo wa kufanya mambo makubwa tukiwaunga mkono, lakini na wao tukiwasaidia waone kwamba wana hiyo potential. Kwa hiyo sisi tunawategemeeni sana. Mawadeni tunawategemea sana kwa sababu mnaishi muda mwingi na wanafunzi hawa. Tunajua mnayo nafasi ya kubadilisha kesho zao kupitia nyie, wao wakajiona wamefika mahali. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho, napenda kuwashukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa maandalizi mazuri ya mafunzo haya. Nimefurahi sana Wizara ya Elimu kwa jinsi mlivyojipanga, lakini mkawaalika na wenzetu pia kutoka SUZA Zanzibar. Zanzibar, karibuni sana. Na tutapanga na Dr. Matonya tutakuja tuwasalimie kidogo SUZA kule Zanzibar. Karibuni sana, muendelee kubadilishana uzoefu. Jambo hili lililofanyika na Wizara ya Elimu ni jambo kubwa sana. Linapowakutanisha nyie na nyie mnaweza kushare uzoefu wenu kwamba bwana, mimi na mwanafunzi pale kwangu yuko hivi na hivi. Mwingine atakwambia na mimi wa kwangu yuko hivi na hivi. Mnabadilishana uzoefu, inakuwa ni sehemu pia ya kusaidiana, kujengana kwenye kazi na kusaidiana kutatua hata baadhi ya changamoto ambazo ziko ndani yetu. Sasa ni matarajio yangu kuwa mtashiriki kikamilifu kwenye semina hii kwa lengo la kujifunza na muweze kuimarika zaidi kwenye kuwahudumia wenzangu wanafunzi wenye ulemavu. Baada ya kusema hayo, tunaweza tusipate fursa tena ya kuonana kabla ya mwaka mpya. Naomba niwatakie heri ya Krismasi na mwaka mpya mawadeni wote mlioko hapa, lakini na wenzangu wote wenye ulemavu walioko vyuo vikuu vyote Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.
Makofi mengi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.